Nasimama kumshukuru Mungu kile ambacho amenifanyia kwenye maisha yangu kupitia ibada ya Jumapili. Wakati ule baba amesema kila mtu shikilia sadaka yako, iangalie sadaka yako. Nikawa ninaiangalia sadaka yangu. Nilianza kusikia kichwa changu kimekuwa kizito kabisa, yani kichwa kilikuwa kizito sana, kana kwamba yani ni kukaa tu hali ya kawaida ikashindikana, kikawa kinaenda tu chenyewe kinajipeleka, yani kimekuwa kizito. Na kipindi kila anasema kwamba shikilia kitovu chako, mimi nilishikilia kitovu. Kwenye kitovu changu upande huu ulikuwa unauma, muda mwingine unaniuma, muda mwingine hapana. Sasa niliposhikilia kitovu changu, yani niliona kana kwamba ninavikwa koti fulani, yani kwa kweli sikuelewa kilichoendelea. Nikajikuta nimeanguka chini. Pale chini nilikuwa ninazunguka kana kwamba karatasi, yani huwezi hata ile kujizuia. Nikawa naona upande nilikozaliwa, yani mahali pale mama alipotuzaa. Nikawa naona ni kwenye mwembe mmoja mkubwa kabisa, maana ukiwa unaelekea kwetu huko Isambo la Biharamulo waga kuna mwembe mkubwa. Mahali pale mama ndo alijifungulia sisi kipindi anaenda hospitali akajifungulia pale. Mimi nikawa naona kuna watu walio wakati anajifungua kuna watu waliokuwa wamemzunguka, ila yeye alikuwa haoni.
Hao wachawi hao.
Walikuwa wamemzunguka mabibi fulani tu hivi amemzunguka, na mengine ninayajua mpaka sasa yaliyokuwa yamemzunguka. Sasa nikawa katika hiyo hali. Kwa kweli nilianza, yani najikuta, yani nimekuwa mwepesi, yani nashindwa hata kueleza ilikuwa ni nini. Nilipotoka hapo nikaenda kumpigia simu mama, nikamuuliza, hivi mama, kipindi unatuzaa sisi ilifanyikaje? Akawa ananiambia hivi, kwanza kuwazaa nyie ilikuwa kwamba nisiwazae, maana niliwazaa hamkufikisha hata siku zenu za kuzaliwa. Wakati tunaenda hospitali nilijifungulia njiani. Nilipojifungulia njiani wewe, nikakaa tena muda nikamzaa na mwenzio. Yaani mwenzio nilivyomzaa alikuwa haonyeshi makucha wala nini, alikuwa amefunikwa na lijitu kabisa, yani mwili mzima kana kwamba yumo kwenye likitu fulani ambao halionekani. Sasa waliokuwepo kila mtu akaanza kushangaa, hili ni linyama gani ulilolizaa hili? Wakamsaidia tu kunitoa mimi, ila yeye sasa mzazi moyo wake ukawa mzito, yani kana kwamba unamwambia inatakiwa tu ulivute kwa nguvu hili lijitu. Na kweli akalivuta kwa nguvu likapasuka, ndo akaona nywele za yule mwingine, ndo akawa amemtoa yule. Sasa nikawa namwambia hivi, yani mama, wakati unatuzaa wewe kuna kitu kilifanyika, maana mimi kitovu changu kinakuwa kinauma sana wakati mwingine. Akasema mimi kwa kweli sijui, ila niliyekuwa naye hapo nilikuwa na yule bibi yako aliyekuwa amemuoa babu yenu, ndio tulikuwa naye pale, sikujua kilichoendelea. Kwa kweli ninamshukuru Mungu kupitia hiyo ibada, kitovu hakinisumbui tena. Ninamshukuru Mungu kwa kunikomboa.